Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shu'aib walladhina amanu ma'aka min qaryatina aw lata'udunna fi millatina. Qala awalau kunna karihin. Qad iftarayna 'ala Allahi kadhiban in 'udna fi millatikum ba'da idh najjana Allahu minha wama yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha'a Allahu rabbuna. Wasi'a rabbuna kulla shay'in 'ilma. 'Ala Allahi tawakkalna. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi la in ittaba'tum shu'ayban innakum idhan lakhasirun. Fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Alladhina kadhabu shu'ayban ka'an lam yaghnaw fiha. Alladhina kadhabu shu'ayban kanu humul khasirin. Fatawalla anhum wa qala ya qaum laqad ablaghtukum risalati rabbi wa nasahtu lakum fakaifa asa ala qaumin kafirin. Tupo katika sura yetu ya saba hii, Suratul A'raf, na leo tunaondokea kwenye aya yake ya 88. Tunazungumzia kisa cha Nabii Shuaib alayhi salam. Qala almala'u alladhina istakbaru min qaumi, walisema waheshimiwa wenye kibri waliokataa habari ya tauhidi na kumkubali Shuaibu kama mtume. Walimuonya onyo la mwisho, ambayo hayo yanaitwa ni maamuzi ya kitaifa. Serikali imeamua, ya Shuaib, ewe Shuaib, yani anaitwa hivyo Shuaib, ni raia wa kawaida tu. Lanukhrijannaka ya Shuaibu min qaryatina, lanukhrijannaka ya Shuaibu, tutakutoa wewe Shuaibu, walladhina amanu ma'aka, na si peke yako wewe na hao waliokukubali mtatoka katika nchi yetu, min qaryatina, kwenye nchi yetu, au la ta'udunna fi millatina, au salama yenu, acheni dini yenu mkubaliane na mila na ustaarabu utamaduni wetu, dini ya wazee wetu. Mmoja katika mawili wachague dini yao hapo marufuku, au waking'ang'ania dini yao nchi hiyo watoke, wakatafute pahala huko wakatekeleze dini yao. Nchi zina wenyewe na wenyewe bado wapo mpaka kiyama, watatawala tu. Qala Nabii Shuaibu akasema, awalau kunna karihin, hivi turudi katika dini yetu, dini yenu japo tunaichukia.
Dini yenu sisi hatuipendi. Qad iftaraina ala Allahi kadhiban in udna fi millatikum, tutakuwa tumezua uongo kwa Mola wetu Allah tukirudi kwenye dini yenu. Yani tumezungumza kitu alafu tukikatae wenyewe, tunalingania kitu alafu wenyewe tukitupe. Tunasema anastahiki kuabudiwa ni mmoja, alafu tukubali esi kweli we wako wengine wanafaa. Itakuwa tumezua uongo sasa kwa Allah, kile tulichokihubiri itakuwa sio kweli. Hatuwezi kurudi kwenye mila yenu baada idh najjana Allahu minha, baada ya kwamba Allah keshatuokoa na dini yenu hiyo, haturudi tena. Wama yakunu lana an nauda fiha, na hatupaswi kabisa sisi kurudi kwenye hiyo dini yenu, illa yasha Allahu rabbuna, labda atake Allah mola wetu. Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma, mola wetu amekizunguka kila kitu kwa ufahamu wake, kwa elimu yake. Yani mola wetu ana elimu na kila kitu. Ala Allahi tawakkalna, sisi tunamtegemea Allah. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaqi, alafu akawaapiza watu wake kwa kuomba nusra kwa Allah. Nabii Shuaib akasema rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaqi, ewe Mola wetu, hebu tupambanue, tutenganishe, tutofautishe, tutafutie nani mkweli kati ya makundi haya mawili, baina yetu sisi na baina ya watu wetu. Kwa hiyo hukumu kwa haki Mola wetu baina yetu sisi na hawa tunaopingana nao. Wa anta khairul fatihin, na wewe ndiye mfumbuzi bora wa matatizo yote. Waqala almalau alladhina kafaru min qaumi, mpaka wamefikia hatua hiyo bado waheshimiwa hawajakubali wala hawajatishika, wanajiamini. Waqala alladhina kafaru min qaumi, wakasema waheshimiwa. Waqala almalau alladhina kafaru min qaumi, wakasema waheshimiwa waliokufuru katika watu wake, wanasema wenye mamlaka kuwahutubia raia wao, raia wema, wafuasi watiifu. La inittaba'tum Shuaiban, kama mtamfuata Shuaibu, innakum idhan la khasirun, nyinyi mtakuwa mmekula hasara. Kwa hiyo walio upande wetu wakae upande wetu, waliomfuata Shuaibu wamfuate Shuaibu, lakini litakalotokea sija akalaumiwa mtu. Fa akhadhatuhum arrajfatu fa asbahu fi darihim jathimin, Allah akawaangamiza waheshimiwa na wafuasi wao, na waliangamizwa kwa tetemeko la ardhi. Fa akhadhatuhum arrajfatu, wakapigwa tetemeko la ardhi. Fa asbahu fi darihim jathimin, wote nchi nzima wakawa wamekufa kwenye nchi yao, kwenye ardhi yao, kwenye majumba yao, kwenye miji yao. Alladhina kadhabu Shuaiban, baada ya operation hiyo kukamilika, wale wote waliomkadhibisha Mtume Shuaib, kaan lam yaghnau fiha, utafikiri hawakupatapo kuishi kwenye nchi hiyo. Yani jana ilikuwa nchi ina watu, activities zinaendelea kama kawaida. Baada ya kuangamizwa utafikiri hii nchi hawajakaapo watu. Kaan lam yaghnau fiha, kama hawakuwepo watu kwenye hiyo nchi. Alladhina kadhabu Shuaiban, wale waliomkadhibisha Shuaib, kanu humul khasirin. Baada ya kadhia hiyo ikadhihiri wao ndo waliokula hasara. Waliwaonya wanaomfuata Shuaibu katika watu wao watakuwa wamekula hasara, lakini Allah anasema waliomkataa Shuaibu ndio waliokula hasara.
Fatawalla anhum, baada ya zoezi kukamilika, Nabii Shuaibu naye akawapa mgongo watu wake, kasema nao wakati wameshaangamizwa. Waqala, na akasema, ya qaumi, enyi watu wangu, laqad ablaghtukum risalati rabbi, kwa hakika nimejitahidi kwa muda mrefu kwa upole wote kukufikishieni ujumbe alionituma Mola wangu. Wanasahtu lakum, na nimetumia muda mwingi kuwapa nasaha ndugu zangu. Fakaifa asa ala qaumin kafirin, sasa lishatokea la kutokea ambalo mlikuwa mnalisubiri mnalihimiza, nitawasikitikiaje mimi watu makafiri? Kama anawaambia lililowafika mnastahiki, wala hatupaswi kuwaonea huruma. Fakaifa asa, mimi nitasikitika vipi? Niwasikitikieje ala qaumin kafirin, watu waliokufuru. Kwa hiyo mlichokitaka mmeshakipata. Habari ikawa ndio hivyo. Inshallah tunaenda katika tafsiri ya aya hizi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghairu. Wapita tunaposoma leo, qala almalau alladhina istakbaru min qaumi, wamesema waheshimiwa wakubwa wa mji, wakubwa wa nchi, ambao kauli ya kumwabudu Allah Mola Muumba wameifanyia kibri, wamekataa, wana miungu yao wenyewe. Watu hawa kuna kauli mbili wamesema waheshimiwa, mbaya, zinachukiza, kama Firauni vile alivyokuwa na kauli mbili. Allah akasema fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, Allah alimwadhibu kwa sababu ya maneno yake haya ya mwisho na yale ya mwanzo. Firauni alisema kuwaambia watu wake, wafuasi wake, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye bwana wenu, mlezi wenu, Mola wenu mkuu. Kama mnatangaziwa kuna Mungu wa kuabudiwa peke yake, ndo mimi hapa, mimi ndo top. Kama yupo mimi mkubwa kuliko huyo. Binadamu anasema hivyo. Na kauli yake ya mwisho kawaambia waheshimiwa, ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sitambui kama nyinyi mna Mungu mwingine zaidi yangu. Mungu ni mimi tu hapa. Mtu anawaambia watu wenziwe yeye Mungu na hakuna Mungu mwingine zaidi yake. Hawa watu wa Shuaibu kauli zao mbili mbaya walizosema, ya kwanza walimwambia mtume wao Shuaib, ya Shuaib, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna au an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid. Shuaibu, hivi viswala swala vyako unavyosali ndo vinavyokuamrisha utukataze kuabudu ibada walizoabudu wazee wetu, au viswala vyako ndo vinakufanya uingilie kati kwenye matumizi ya mali zetu? Sisi tuna mali zetu, wewe utupangie matumizi. Hivi haifai, hivi ni haramu, msidhulumu watu, timizeni vipimo. Yanakuhusu nini mambo hayo? Hata sisi huwa tunaambiwa mambo kama haya, mnaingilia mambo ya siasa. Dini haizungumzi hivyo. Ukizungumza mambo ya watu unaambiwa unachanganya dini na siasa. Yao uwaachie wenyewe, usiwaambie kwamba hivi Mungu hataki, hivi anataka. Kwa hiyo wakamwambia, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna, sala zako Shuaibu unazosali kumwabudia huyo Mungu wako ndo zinazokuamrisha utukataze kuabudu ibada walizoabudu wazazi wetu. Yani dini yao wanailinda kwa gharama zote.
Au an naf'ala fi amwalina ma nashau, au sala zako ndo zinakuambia utukataze kufanya tutakavyo kwenye mali zetu, taratibu za uchumi, umiliki wa fedha, mipango ya matumizi, inakuhusu nini? Innaka la antal halimu rashid, unajifanya wewe ni mtu mpole, mwelekevu, muongofu. Kauli ya pili wakasema, ya Shuaibu, ewe Shuaibu, ma nafqahu kathiran mimma taqulu. Watu wa siku hizi wanasema ushachonga sana, yani umesema maneno mengi, porojo kubwa, lakini katika kusema yako muda wote uliosema na sisi, ma nafqahu kathiran mimma taqulu, hatujayafahamu mengi katika maneno yako unaosema, naona kama unapiga kelele tu. Wa inna lanaraka fina dhaifa, alafu sisi tunakuona wewe kwetu sisi mtu mnyonge tu, wewe mtu dhaifu. Walaula rahtuka, kama si hawa ndugu zako wana familia wako ambao sisi tunawaheshimu. Maana hata mitume kwenye familia zao si kuna makafiri wenye nguvu. Hata mtume wetu Muhammad si mnaona kapambana kina Abu Lahabi, Abu Jahli, watu wa ndani ya familia. Sasa ambia salama yako ni kwamba katika familia yako kuna watu tunawaheshimu. Walaula rahtuka, kama si watu wako, la rajamnaka, tungilishamalizana na wewe zamani, tungeshakuua. Wama anta alaina biaziz, naelewa wewe kwetu sisi huna nguvu yoyote, huna sei, huna cha kutuambia. Kwa hiyo walifikia hatua hiyo, walimkatalia kata kata, na hatimaye ndo akamwambia achague moja, akubaliane na dini ya wazee wake au yeye na waliomkubali wahame kwenye nchi ya watu, watafute pahala huko wakaishi. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumi, walisema waheshimiwa wenye kibri katika watu wake. Yaani maana yake qala ashrafu qaumihi almustakbirin, viongozi wa nchi katika kaumu yake wenye kibri walisema, almustakbirina anil imani, wale ambao kuamini Mungu walikufanyia kibri, hawamtambui Mungu muumba wala hawatambui kuwa kwake watarudi. Hadithi zote alizowasimulia mtume wao wanasema hawajafahamu kitu. Qala ashrafu qaumihi, walisema waheshimiwa wakubwa katika kaumu yake, almustakbirina anil imani billahi wa rusulihi, wenye kibri cha kukataa kumwamini Allah na mitume wake. Habari za Mungu, habari za mitume hawataki kusikia. Wana sera zao, wana miongozo yao, wana mambo yao wenyewe, hawataki kusikia habari nyingine ngeni. Walimuonya Nabii Shuaibu kwa kumwambia, lanukhrijannaka ya Shuaibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina. Sasa tumefika mahala hatuwezi kuvumilia tena. We have reached a point of no return. Hatuwezi kukuvumilia. Lanukhrijannaka ya Shuaibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina, tutakutimua Shuaibu na walioamini pamoja na wewe wafuasi wako kwenye nchi yetu. Au lataudunna fi millatina, au mrudi kwenye dini yetu, kwenye mila na dasturi zetu. Aqsamu ala ahdi al-amrayn, wamezungumza kwa uzito wa kiapo, watafanya moja katika mambo mawili. Lanukhrijannaka ya Shuaibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina. Hiyo lamu ina maana ya kuweka uzito au mkazo wa kiapo. Moja katika mambo mawili, chagua.
Imma ikhraju Shuaibin wa atba'ihi, aidha wamtoe Shuaibu na wafuasi wake nchini, wa imma alaudati ila millatihim, kama hawakutaka hilo, salama yao warudi kufuata mila ya mji, dini ya wazee wao. Ila al-kufri yani maana yake warudi kwenye ukafiri, waabudu miungu waliokuwa wanaabudu wazee wao. Wal maana lanukhrijannaka ya Shuaibu wa man amana bika, na maana yake wewe Shuaibu na waliokuamini tutakutoeni min baini adhhurina, mbele yetu, kwenye eneo letu, nchini kwetu. Au la tarji'unna anta wa hum ila dinina, hamkutaka hivyo, wewe na wanaokufuata mrudi kwenye dini yetu. Moja kati ya hayo tutafanya, na uwezo wa kufanya hivyo tunao. Sasa wachague moja. Qala Nabii Shuaibu akasema, qala Shuaibun mujiban lahum, Nabii Shuaibu kasema katika kuwajibu, wala hakuambia nipeni muda nikafikiri wala nini, kawajibu hivi: awalau kunna karihin, turudi kwenye dini yenu japo sisi hatuna haja nayo, tunaichukia. Dini gani hiyo? Hivyo mimi na akili yangu najua aliyeumba, nikaabudie kilichotengenezwa na jiwe na aliyefanya ni mwanadamu. Hata nyinyi hata kusema hamkusoma, hamwezi hata kufananisha picha. Yupi Mungu kati ya sanamu hili na aliyeumba ulimwengu na vilivyomo ndani yake? Aliyekuumba na wewe mtu tumboni kwa mamako kizani, hakuna hata taa, akakuwekea mishipa, macho, masikio, utumbo na kila kitu. Alafu naambie niache kumwabudu aliyeumba wakati ninamuelewa, nije niabudu unachoabudu wewe kwa sababu una nguvu. Nitaanza vipi? Kama Mtume alivyoambiwa wajibu watu wake, la aabudu ma taabudun, mimi siabudu hivyo mnavyoabudia nyinyi, wala antum aabiduna ma aabudu, wala na nyinyi hamwezi kuabudu ninavyoabudu mimi, wala ana abidu ma abadtum, wala mimi sijui hata nitaanzaje kuwaabudu munao waabudu nyinyi, wala antum aabiduna ma aabudu, na nyinyi hamko tayari kumwabudu ninayemwabudu mimi, kwa sababu mngemwamini kwanza. Sasa mnadai jambo ambalo haliwezekani, na kama haliwezekani, njia sahihi lakum dinukum waliya dini, nyiendeleeni na dini yenu hivyo hivyo mlioipenda, mlioichagua, na mimi msinilazimishe kurudi kuja kwenye dini yenu, na niacheni na mimi na dini yangu, nirudi kwenye dini yenu, niabudu miungu yenu, wakati mimi ninamfahamu Mungu wa kweli. Awalau karihin, nije kwenye dini yenu japo ninachukia, japo tunaichukia, mimi nao wanaonifuata. Yani maana yake atujbirunana ala alkhuruji min alwatani, munatulazimisha, munatumia nguvu kututoa sisi kwenye nchi yetu, kwenye mji wetu. Awil audati fi millatikum, kama hatutaki kutoka turudi kwenye mila yenu, kwenye dini yenu. Walau kunna karihina lidhalik, japokuwa hilo mnalodai sisi tunachukia, bimaana hatuko tayari kukubaliana nalo, mnatulazimisha kwa nguvu. Yani wewe unamlazimishaje mtu kufuata dini yako kwa nguvu, kwa mtutu? Hata huo Uislamu umekataa. Huyo Mungu muumba wa ulimwengu hakulitaka hilo, kasema la ikraha fi dini, sitaki muwaingize watu kwenye dini kwa nguvu. Usimshikie mtu silaha ukamwambia ukitaka usitake utasilimu. Hakuna. Mrai, mshawishi, ongea naye, mpe hoja, dalili, aingie kwa ridhaa yake na mapenzi baada ya kumfahamu aliyemuumba. Usimlazimishe. Ukishindwa kumshawishi kwa nguvu ya hoja, Mwache kama alivyo. Huyo ndo hajawa huyo. Aliyeumba kaumba na akasema mtatofautiana. Huwa alladhi khalaqakum, Allah ndiye aliyekuumbeni. Faminkum kafirun wa minkum mu'minun. Baada ya kuumbwa mmegawanyika, miongoni mwenu wanatoka makafiri na miongoni mwenu wanatoka waumini. Sasa aliye kafiri kafiri tu anabaki hivyo, huna juhudi ya kumfanyia. Hata mtume kashindwa na watu waliokuwa anawapenda sana, ndugu zake, jamaa zake, wazee wake wa karibu. Kang'ang'ania mpaka Allah akamwambia innaka la tahdi man ahbabta, wewe pamoja na wadhifa uliopewa mtume wa Mungu, lakini huna uwezo wa kumuongoa kila unayempenda. Walakin Allah yahdi man yashau, lakini Allah mwenyewe ndo humpa hidaya anayemtaka, na anayemtaka Allah ni yule ambaye mwenyewe anataka. Sasa we fikisha ujumbe, yule wakuwa atakuwa tu, na yule ambaye sio wakuwa huwezi kumlazimisha. Innaka la tahdi man ahbabta, huwezi kumuongoza kila unayempenda. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah humuongoa amtakaye. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na Allah anajua katika viumbe wake yupi anaweza kuelekea kuipokea hidaya. Wewe unaweza ukawa mtu humjui wala hayupo karibu yako, lakini wa kuongoka ataifata mwenyewe hidaya, na hawi mkaidi akikinaishwa kwa hoja. Yule wa kupotoka hoja zako zote utamaliza, hawi. Sasa usilazimishe katika masala ya imani. Hataki mtu, achana naye, mwache afanye anayoyafanya. Ndio maana tumewekewa siku ya kwenda kupewa majumuisho, hisabu, malipo, matokeo ya mitihani yetu. Mtu mpaka ukweli akiuona ndo ataamini, lakini siku ya kuja kuona ukweli imani yake itakuwa haisaidii tena. Sasa Nabii Shuaibu katishiwa moja katika mawili litatokea. Akasema hamwezi kutufosi jambo mnalotaka nyinyi. Hapa mjini hatoki mtu na wala haturudi kwenye dini yenu. Sasa kama nyinyi muna la kufanya, tunamwachia Allah hukumu mwenyewe baina ya makundi yetu mawili. Kalipeleka huko ilipofikia critical point, hali tete, akalishtaki swala kwa aliyemtuma kazi. Nimefikia hapa uwezo wangu na viumbe wako wana msimamo huu, umewapa mwenyewe nguvu. Sasa fanya maamuzi. Walistifahamu lilinkari, suala alilouliza Nabii Shuaibu, awalau kunna karihin, turudi kwenye dini yenu hata kwa nguvu, kwa kutulazimisha. Sio suala kwamba anauliza apewe jawabu. Alistifahamu lilinkari, swali lake maana yake hilo mnalolitaka haliwi, hatukubaliani nalo, ni kukataa. Yani hata mkitumia nguvu hapa hatutoki, na kwenye dini yenu haturudi. Kama mna la kufanya ndo tunalisubiri, fanyeni hilo la kufanya. Kad iftaraina ala Allahi kadhiban, tukifanya moja katika hayo mawili itakuwa tumemzulia uongo wa Allah, tumesema uongo upande wa Allah, kama kile tulichohubiri sio kweli, na hatuwezi kufanya kitu kama hicho. In udna fi millatikum, tukirudi kwenye dini yenu itakuwa tulitania pale tuliposema mwanzo, lakini sisi hatukutania. Seriously, huo ndo msimamo wetu. Mola anastahiki kuabudiwa ni mmoja tu, aliyeumba ulimwengu mbinguni na ardhini, na ndiye aliyetuumba sisi. Tunamwabudia aliyetuumba, anatufadhili, anatuneemesha. Sasa turudi kwenye dini yenu kwa kulazimishwa. Qad iftaraina ala Allahi kadhiban in udna fi millatikum ba'da idh najjana Allahu minha, tutakuwa tumezua uongo kwa Allah tukirudi kwenye dini yenu baada ya kuwa Allah keshatuongoa sisi, hatumo kwenye mambo yenu. In udna ila dinikum, ikiwa tutarudi kwenye dini yenu, Baada an ankhadhana Allahu minhu, baada ya Allah kuwa keshatuokoa, keshatutoa huko kwenye ushirikina, katutoa huko bil imani, wa basarana bil huda, katupa imani sahihi ya kushika na akatupa uoni kwa uongofu aliotuletea. Tunajua kutofautisha kweli na uongo, zuri na baya, alafu tuachane na haya turudi huko. Nakunu mukhtaliqina ala Allahi a'zama anwa'i alkadhibi, tutakuwa tumezua namna kubwa zaidi ya uongo kuzua upande wa Mola wetu. Hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Hapa haritadi mtu. Msimamo wetu sisi ndo huo, la ilaha illa Allah, na hakuna zaidi ya hapo. Wa hadha, na kauli hii ya Nabii Shuaibu, taisun lilkufari, ni kauli ya kuwakatisha tamaa makafiri, minal audati ila dinihim, yani kawakatia makavu live, wala hakusema nipeni muda nikafikiri nishauriane na watu wangu. Chagua moja katika mawili, kaambia hatuchagui hata moja katika hayo mawili. Harudi mtu kwenye dini yenu, wala hatutoki hapa, ndo kwetu, twende wapi? Wama yakunu lana an nauda fiha, haiwi na haimkiniki kwetu sisi kurudi kwenye dini yenu hiyo, illa an yasha Allahu rabbuna, labda atake Allah mola wetu. Na sio kwamba kuna siku Allah atataka awaambie watu basi ridhianeni nao, abudieni tu hiyo miungu yao, sina tatizo. Maana hilo jambo ni muhali. Kwa hiyo kama halitotendeka hilo, wao watabaki upande wa Allah. La yambaghi wala yasihu lana, haitupasi na sio sahihi kwetu, an nauda ila millatikum wa dinikum, sisi kurudi kwenye mila yenu na dini yenu, haitupasi kufanya hivyo na si sahihi kwetu kufanya hivyo. Illa idha shaa Allahu lana, labda akitaka Allah kututakia sisi alintikasi walkhudhulani, atutakie Mola wetu mabaya, atupeleke kwenye udhalilifu, atuhukumie kupotea, waliyadhu billahi min dhalika. Fayamdhi ala Allahi fayamdhi fina qada'u, kama kuna jambo lolote Allah atatutakia, maamuzi yake yatatusibu tu, litakuwa analotaka. Wengine huanza vizuri kwenye dini wakaritadi baadaye, Allah huwaachia. Kama tamaa yake mtu ni kwenye maisha mazuri, basi anafuata pesa, habari ya pepo na thawabu za Mungu akaiweka pembeni. Sasa Allah pia huwa anayaachia mambo kama haya, anaruhusu yanafanyika. Wako watu wanatoka kwenye haki sababu wanasema huko dhiki ya maisha bwana, na yeye anataka maisha kama walionayo watu wengine. Sasa anasema kwa kadiri atakavyotaka Allah kwetu, uwezo wa kupinga alilotukadiria Allah hatuna, lakini kwa ridhaa zetu, kama mnatuuliza tuchague moja, hatuchagui lolote. Ipite kadari ya Allah, labda ndo litakuwa mtakalotaka. Lakini hapa haondoki mtu wala haritadi mtu, na Mola wetu tunamtegemea, ana uwezo wa kutuhifadhi. Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma, Mola wetu kila kitu kwenye ulimwengu wake kakizunguka kwa elimu yake, ni mtambuzi wa kila kitu kinachojiri katika ulimwengu. Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma, yani wasi'a ilmuhu kulla al-ashya, elimu ya Allah imevienea vitu vyote ulimwenguni, anajua kila kitu. Wewe na neema zako na ukafiri wako, aliyekuumba anakujua, anajua nina kiumbe wangu kafiri, nimempa neema lakini hanishukuru, ananikufuru. Na mwingine mnyonge tu, lakini anasubira, anajua hichi halali kwangu, hichi sio halali, anafuata utaratibu. Allah elimu yake imevienea vitu vyote.
Akasema Nabii Shuaibu, ala Allahi tawakkalna, nyie amueni tu mtakavyoamua, tunamtegemea Allah. Ala Allahi tawakkalna, tunategemea kwa Allah. Yani itimaduna, tegemeo letu, ala Allahi, tunategemea kwa Allah. Wa huwa alkafi, Allah ni mwenye kutosheleza. Liman tawakkala alaihi, kumtosheleza yule anayemtegemea. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wala woga, amueni lolote mnalotaka kuamua, sisi tunajua tuko upande wa Mola wetu, fanyeni tu mnavyotaka kufanya. Halafu akaelekea Nabii Shuaibu kwa Mola wake kuomba dua, Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaqi, ewe Mola wetu tuhukumu baina yetu na watu wetu, utuhukumu kwa haki, toa maamuzi yako, sisi tumefikia hapa, kilichobaki sasa ni maamuzi yako. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaqi, Mola wetu hukumu baina yetu na watu wetu kwa haki. Wa anta khairul fatihin, na wewe ndiye mfumbuzi bora wa matatizo, wewe ni hakimu bora katika wenye kuhukumu. Yani anta ahkamu, yani ihkum bainana wa bainahum, Mola wetu hukumu, toa maamuzi baina yetu sisi na hawa. Hawa watu wa dini wanakuwa ni minority, wachache, halafu ni raia wa kawaida. Watu wana mamlaka zao, wana vikosi vyao, wana majeshi yao, wana mali zao, wanaweza wakafanya lolote. Kwa hiyo mara nyingi, na tumeshasoma huku nyuma visa vya mitume wengi kabla ya huyu, hawakufikia kuwa na nguvu ya kuambiwa basi piganeni nao vita. Walioamini ni wachache, dhaifu. Kwa hiyo ndo maana wenye nguvu wanatamba wanavyotaka, wanasema wanavyotaka. Nguvu ya walioamini ni kumtegemea yule waliyemwamini. Kwa hiyo mwisho yakiwashinda wanaripoti kuomba msaada. Kwa hiyo hata Nabii Shuaibu naye yalipomshinda kaona sasa sina hatua nyingine ya kusonga mbele, akaomba msaada kwa Mola wake, akasema rabbana hukum bainana wa bainahum bihukmika, Mola wetu tunakuomba uhukumu baina yetu na watu wako hawa, toa maamuzi yako bilhaqi, kwa haki, alladhi la jauru fihi, wewe unapohukumu hukumu zako zinakuwa hazina dhuluma ndani yake, humdhulumu yoyote. Aliyeonea humdhulumu na aliyeonewa humdhulumu, kila mmoja huwa anapata haki yake. La jauru fihi wala dhulmun wa anta khairul hakimin. Kwenye maamuzi yako kunakuwa hakuna kuchupa mipaka wala dhulma, na wewe ni hakimu bora muadilifu kuliko mahakimu wote. Tunategemea maamuzi yako Mola wetu. Waqala almalau alladhina kafaru min qaumi, na wakasema wale makafiri, waheshimiwa makafiri katika watu wake. Na lugha ni fasaha imezungumzwa, almalau alladhina kafaru min qaumi. Inawezekana wengine ni mala, lakini wana akili, wanafahamu haki iko wapi. Lakini wale wenye misimamo yao na wenye maamuzi wakawa makafiri, ndo wanaotoa yale maamuzi ya ajabu ajabu. Kwa hiyo walikuwepo waheshimiwa makafiri ambao wana nguvu kwenye mamlaka zao. Waqala almalau alladhina kafaru min qaumihi, walisema waheshimiwa waliokufuru katika watu wake Shuaib, la in ittaba'tum Shuaiban. Maneno haya wanaambiwa raia, kama kunafanywa mkutano wa hadhara, public address, siku hizi kuna masala ya media, watatoa tu agizo lao kwenye vyombo, lakini wakubwa wamesema, wakashusha agizo lao chini kwa wafuasi wao, wakawaambia la inittaba'tum Shuaiban, kama mtamfuata Shuaibu, mkimkubali Shuaibu, innakum idhan la khasirun, Mkifanya hivyo mtakuwa nyinyi mmekula hasara. Hasara gani wanamaanisha? Ni moja katika hasara mbili. Yaani tunaweza tukafanya maamuzi tukachukua hatua. Ukiwa upande huo usije ukamlaumu mtu. Maana hasara nyingine ya kuwa watapata dhambi au thawabu, hii wala hawaitilii maanani. Waswahili wa sasa husema itakula kwako. Yani qala al-ashrafu min qaumihi al-fakhira, wamesema watukufu waheshimiwa katika kaumu yake Shuaibu, alfajaratul kafara, wale ambao ni waovu waliokufuru. Wamesema idha tabatum Shuaiban, kama mtamfuata Shuaibu. Ndugu wananchi, kama mtamfuata Shuaibu, wa ajabtumuhu ila ma yad'ukum ilayhi, mkamkubalia dawa yake, kampeni yake, malinganizi yake anayowalingania, innakum idhan la khasirun, hapo mkifanya hivyo nyinyi mtakuwa mmekula hasara. Listibdalikum ad-dalalati bilhuda, itakuwa mmebadilisha upotovu kwa uongofu. Wanamaanisha kile walichonacho wao ndo uongofu. Wakienda kwa Shuaibu wameufuata upotovu, wanajinai, wana kesi ya kujibu. Wakishughulikiwa itakuwa inastahiki hukumu itakayowafika. Qala taala, Allah mtukufu akasema, fa akhadhatuhum rajfatu, kwa kuwanusuru wanyonge wachache akawaangamiza wengi, kama alivyofanya kwa umma zilizopita. Fa akhadhatuhum rajfatu, wakapigwa watu wa nchi hiyo tetemeko la ardhi, ikawachukua tetemeko la ardhi. Fa asbahu fi darihim jathimin, baada ya kumaliza zoezi wakawa kwenye mji wao, kwenye nchi yao, wote wamekufa. Fa akhadhatuhum zalzalatu alazima, walipigwa tetemeko kubwa nchi nzima. Fa asbahu mayitina jathimin ala rukubi, wote wakawa wameanguka wamekufa, ni miili iliyokufa. Nchi kimya imetulia, harakati zote zimezimika, kama hapakuwa na mtu. Ni zoezi la masaa machache tu kafanya Allah, akaangamiza nchi nzima. Alladhina kadhabu Shuaiban, baada ya zoezi hilo wale waliomkadhibisha Shuaibu, si waliambiwa mkimfuata Shuaibu mtakuwa mmekula hasara? Ikageuka sasa shilingi upande wa pili. Alladhina kadhabu Shuaiba, wale waliomkadhibisha Shuaibu, sio waliomfuata, waliomkadhibisha Shuaibu, kanu humul khasirin, wao ndo waliokuwa wamekula hasara. Dunia yao waliokuwa wanaipambania wameikosa, wameiacha, na akhera wanaenda kwenye adhabu kali ya kudumu. Maisha mazuri walioyazoea ya duniani wameacha tena vibaya, na akhera wanakokwenda ni adhabu ya kudumu. Kwa hiyo wao ndo wamekula hasara, wamepata hasara kuikosa dunia yao waliokuwa wanaifia uchungu, na wamekula hasara kwenye ulimwengu ujao, hawana kitu. Ikhbarun anhum, Allah anatutaarifu. Maneno hayo ya kumalizia aya, Allah anatupa taarifa, habari za watu hao. Bil khasari baada alhalaki, watu hawa wamepata hasara baada ya kule kuangamia. Kule kuangamizwa duniani sio kwamba ndo mambo yamekwisha, hapana. Wale ndo wenye hasara ya kudumu. Baada alhalaki wadamari, baada ya kuangamia na kuteketea, kinachofuata huko mbele ni hasara tupu. Fatawalla anhum, nabii wao baada ya kumaliza zoezi hilo akajitenga nao, kakaa kando. Mji ndo ushakuwa umelaaniwa, Na Allah akifanya destruction kama hivi hutoa maelekezo kwa wale anaotaka kuwaokoa, nini wafanye, wapi waende. Kwa hiyo zoezi lilipokamilika, mtume wao akasema maneno haya, fatawalla anhum, kakaa chonjo, kajitenga nao. Waqala, na akasema Nabii Shuaib, ya qaum, enyi watu, laqad ablaghtukum risalati rabbi, kwa hakika nimekufikishieni niliyotumwa na Mola wangu. Wa nasahtu lakum, na nimetumia muda mrefu kuwa nasihi. Qalahu ta'assufan lishiddati huznihi alayhim, amesema maneno hayo Nabii Shuaib kwa kusikitika, kwa masikitiko na kwa sababu ya huzuni kubwa alokuwa nayo. Katumia juhudi kubwa, kajitahidi kuongea lugha nzuri, kawapa hoja na dalili, mpaka miujiza, kawaambia muujiza umekuja. Hawakunufaika na chochote katika hayo. Liannahum, kawasikitikia kwa sababu hawa watu wake, lam yattabi'u nashahu, hawakusikiliza zile nasaha zake, hawakumfuata. Yasingejiri yote haya yaliyojiri. Kwa hiyo baada ya kujiri yaliyojiri, akawaambia fakaifa asa ala qaumin kafirin, sasa hapa tulipofikia nitawasikitikiaje tena watu waliokufuru? Siwezi kuwasikitikia. Juhudi yangu kubwa ni wakati mlipokuwa hai, muna akili zenu timamu. Nimejitahidi kuwafahamisha kadiri inavyowezekana kwangu, nimejitahidi kutoa nasaha, lakini hazipendezi nasaha kama alivyosema Nabii Saleh, walakin la tuhibuna nasihin. Ndugu zangu, nimewanasihi sana, lakini nyinyi watoa nasaha hamuwapendi. Nabii Saleh kasema kama haya maneno aliyosema Shuaib, laqad ablaghtukum risalata rabbi, nimekufikishieni risala, ujumbe wa Mola wangu. Nimekaa nanyi kwa muda mrefu, juhudi nyingi fanya. Wanasahtu lakum, nimewapa nasaha we, walakin la tuhibuna nasihin, lakini nyinyi ndugu zangu hamuwapendi wenye kutoa nasaha. Lakini ndo wanasema hivyo, watu weshangamizwa tayari. Na kweli watoa nasaha hawapendezi, wanakuwa wakorofi, magaidi na vitu vingine kama hivyo, hawapendezi watoa nasaha. Sasa kasema mwisho, fa kaifa asa, nitawasikitikiaje ala qaumin kafirin, watu ambao kwa Mola wao wamekufuru, mpaka Mola wao kafanya maamuzi magumu haya, nitawasikitikiaje watu waliokufuru? Kaifa ahzan, nitahuzunika vipi? Ala man la yastahiqu an yuhzana alayhi, nitahuzunika vipi kwa mtu ambaye hastahiki kuhuzunikiwa? Utahuzunika vipi kwa kadhia ya Allah unayemwamini wakati alichofanya ndo sawa? Madam kafanya sawa na wewe unamkubali Mola wako, unakuwa upande wake, huwezi kuhuzunika, hui na majonzi. Kilichofanyika ndo kilichostahiki kifanyike. Qala Tabari, mwana wa chuoni Tabari amesema kaifa ahzan, maana ya maneno hayo anayatafsiri, anasema Nabii Shuaibu, fa kaifa asa ala qaumin kafirin, bimaana kaifa ahzan ala qaumin, nitawahuzunikiaje watu jahadu wahdaniyati llahi, wamekataa kuwa Mungu ni mmoja, hawakuamini kama mimi nilivyoamini. Wakadhabu rasulahu, na wamemkadhibisha mjumbe aliyemtuma. Utawahuzunikia vipi watu kama hao? Ina maana ukiwahuzunikia kama unamlaumu yule Allah akawaonea akawadhulumu, na ushakaa miaka unawanasihi hawakutaka, mwisho wanaamua kuchukua hatua mbaya dhidi yako. Mtu kakushikia kisu au bastola akwambia nitakuua au fanya ninavyotaka.
Alafu ukaomba msaada kwa Allah, Allah akakusaidia, alafu utamlaumu alokusaidia? Huwezi kumlaumu. Hatua atakayochukua itakuwa ni stahiki. Kwa hiyo siwezi kuhuzunika kwa watu ambao wamekana upweke wa Allah, hawakutambua kuwa Allah ni mmoja, wamemshirikisha kwa kuwa na miungu mingi ya bandia, na wamemkadhibisha mtume aliyemtuma, hawakukubali kusikiliza lolote katika ujumbe waliofikishiwa. Atawajau lihalakihim, watu waliomkadhibisha Mola wao na wakamkadhibisha mjumbe aliyetumwa kwao, mimi nijipe maumivu kwa kusikitikia kuangamizwa kwao? Siwezi kusikitika. Wamejitakia na walichofanyiwa ni kitu ambacho stahiki kwao. Ndo maneno yake ya mwisho. Na kwa leo naona tuweke hapo, ila narudia tena tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumi, walisema waheshimiwa wakubwa wa mji wenye kibri katika watu wake Nabii Shuaib, lanukhrijannaka ya Shuaib walladhina amanu ma'ak. Hiyo ni amri, agizo la serikali. Wamefikia maamuzi hayo. Lanukhrijannaka ya Shuaibu walladhina amanu ma'aka, tutakutoa wewe Shuaibu na wanaokufuata waliokuamini, tutawatoa pamoja na wewe, min qaryatina, kwenye nchi yetu. Hapa tokeni bwana. Au lataudunna fi millatina, au mrudi kwenye mila yetu, dini yetu, taratibu zetu. Qala, akasema Nabii Shuaibu, awalau kunna karihin, turudi huko japo tunachukia, japo hicho chenu hatukubaliani nacho, turudi tu. Haturudi bwana. Qad iftaraina ala Allahi kadhiban, tutakuwa tumezua uongo kwa upande wa Allah Mola wetu. In udna fi millatikum, tukirudi kwenye mila yenu, baada idh najjana Allahu minha, baada ya Allah kutuokoa huko. Maana ukija ukweli ukilinganiwa, wengine waliokuweko kwenye batili wanaufahamu ukweli, wanakubaliana nao. Kwa hiyo wametoka kusikotakiwa wakaja kunakotakiwa. Leo wanawaambia salama yenu murudi. Nabii Shuaibu asema huko harudi mtu. Baada ya Allah kushakutuokoa turudi tena? Haturudi. Wama yakunu lana an nauda fiha, haimkiniki kwetu sisi kurudi huko kwenye dini yenu, ila yasha Allahu rabbuna, labda atake Allah Mola wetu atupangie namna ya kukufuru, kuchukia dini yake mpaka tuje kwenye dini yenu. Akitaka Allah anaweza kutufanyia hivyo, lakini kwa ridhaa zetu na hivi tunavyojielewa haturudi kwenye dini yetu, dini yenu. Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma, Mola wetu elimu yake imekienea kila kitu kwenye ulimwengu huu. Allah kila kitu anajua. Ala Allahi tawakkalna, sisi kwa Allah tunategemea, tunamtegemea Allah. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaqi, akasema Nabii Shuaibu, ewe Mola wetu, hukumu baina yetu na baina ya watu wetu kwa haki. Toa maamuzi yako. Hapa tulipofikia tunategemea sana maamuzi yako. Wa anta khairul fatihin, na wewe ni mbora wa kuhukumu. Suala letu, bishani wetu huu, tofauti yetu, tunakuomba wewe ndio utuhukumu. Kwa hiyo kalishtaki, kaliripoti tukio zima kwa Mola wake aliyemtuma, kama walivyofanya wenzake waliotangulia. Waqala almalau alladhina kafaru min qaumi, bado wenye mamlaka wana kibri tu, wana authority na power. Wakasema wale waliokufuru katika waheshimiwa wa nchi yake, kuwaambia raia wao, la in ittaba'tum Shuaiban, ikiwa mtamfuata Shuaibu, mkimwamini Shuaibu, innakum idhan la khasirun, mkifanya hivyo mtakuwa mmekula hasara. Fa akhadhatuhum arrajfatu, watu wa nchi hiyo wakapigwa adhabu ya tetemeko la ardhi. Fa asbahu fi darihim jathimin, wakapambaukiwa wakiwa wamekufa wote nchini kwao. Hapa kupigwa bomu wala nini, wamechekechwa tu hivi, ardhi tu kidogo imetikisika hivi, wakafa wote. Alladhina kadhabu Shuaiban, wale watu waliomkadhibisha Shuaibu, waliompinga, wasiomkubali Shuaibu. Ka'allam yaghnau fiha, baada ya zoezi hilo utafikiri hawakuwepo hapa duniani. Nchi yao ikawa kama haijakaliwa na watu, huoni mtu anatembea kwenye mitaa. Alladhina kadhabu Shuaiba, wale waliomkadhibisha Shuaibu, kanu humul khasirin, kile walichowatishia wenzao kimeenda kwao, wao ndo wakawa wamekula hasara. Sasa wanaambiwa mkimfuata Shuaibu mmekula hasara. Wao waliokuwa hawakumfuata ndo walokula hasara. Fatawalla anhum, Nabii Shuaibu akawageukia, kawapa nyongo. Wakala, na akasema, ya qaumi, enyi watu, laqad ablaghtukum risalati rabbi, kwa hakika nimekufikishieni risala, ujumbe niliotumwa kutoka kwa Mola wangu, nimekwambieni kila kitu. Wanasahtu lakum, na nimetumia muda mwingi kuwanasihi, lakini hamkunielewa. Fakaifa asa ala qaumin kafirin, sasa ndio yashawafika ya kuwafika, nitawasikitikiaje mimi watu makafiri? Kamalizia namna hiyo. Kwa leo inshallah tutaweka hapo kwenye aya 93, tutakuja kuondokea kwenye darsa ijayo na aya 94. Haya, unataka kuzua mapya tena? Lete. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nijue tu tukio hilo lilitokea katika nchi gani, na baada ya hapo Nabii Shuaib watu wake walibaki hapo au waliondoka?
Hii Madiana iko karibu na Oman, ukitokea upande wa Maka, ni hapo hapo Middle East, Mashariki ya Kati, ndo walipoishi hawa watu. Na mara nyingi pakifanyika kadhia kama hii, wale walioambiwa waondoke huwa wanaondoka, wanaelekezwa waende wapi. Pakishafanyika destruction kama hivi, wale wengine wanaambiwa waondoke. Wapi walielekea sijui, na hawakuwa wengi, yani mpaka wameangamizwa watu wa Adi na Thamud. Mtume alipokuwa anapita kwenye maeneo ya watu hao huwaambia maswahaba wake, mkipita kwenye maeneo haya piteni haraka haraka, msiwe na stori sana, kwa sababu kisije kikawafika kile ambacho kinateremshwa kwa watu hao walioishi hapo. Kwa hiyo huwa wanaambiwa watoke, wanaenda mahala pengine. Wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Labda mimi swali langu nataka kujua hapa, mara nyingi ninapoisoma Qur'ani, Allah akizungumza na viongozi huwa anawapa sifa yao ya uongozi, waheshimiwa. Lakini wale waheshimiwa wanapojaribu kuzungumza na mitume ya Allah huwa hawawapi hata labda nusu tu au thuluthi ya sifa ya utume, lakini Allah bado anaendelea kuwapa sifa yao ya uheshimiwa.
Ya heshima. Waheshimiwa.
Hapa Allah anataka kuzungumza nini?
Basi ndio wako kwenye nafasi zao wamekalia.
Hawa wanaitwa makafiri. Kwa hiyo madam kakufuru, kile utakachokitukuza wewe huku kwenye kheri, wao ndo wanachokikataa. Sasa wamwite huyu Shuaibu mheshimiwa, na wao washakuwa wanamkataa, wanamwita muongo, alichokuja nacho sio kweli. Wanamchukulia ni raia wa kawaida, tena dhalili. Si nimenukuu hapa haya ya Shuaibu, wanamwita hivyo hivyo tu kwa jina lake la kienyeji la mitaani. Ma nafqahu kathira mimma takulu wa inna lanaraka fina dhaifa. Umeshaongea sana lakini hatukuelewi sisi unachosema. Na isitoshe sisi tunakuona wewe kwetu sisi ni mtu dhaifu tu, huna nafasi yoyote. Walaula rahtuka, kama si hawa watu wako tunaowaheshimu, kwenye familia yako mna watu sisi tunawaheshimu, yani hao ndo wanaoheshimiwa, makafiri wenzao. La rajamnaka, tungeshamalizana na wewe. Kwa hiyo hawa makafiri la Mungu lolote hawalitaki, kama wanalikataa la muumba wao, muumba mwenyewe hawamtambui, watakiheshimu kipi kingine chini yao? Sheikh. Basi usishangae nabii kuitwa mchawi, kuitwa muongo, kuitwa mzushi ni mambo ya kawaida. Wao hawawaheshimu kwa sababu hawataki kutambua hata sehemu ndogo ya kile walichokuja nacho. Seuze tena kuwapa pamba pamba wakawapa heshima. Hawapewi heshima yoyote, wanaonekana wahuni tu. Wenye heshima ni wao. Lakini Allah ni mwadilifu, anajua eneo hili hawa ndo viongozi wao, anawapa lile jina lao, ni viongozi wao. Lakini huwapa na sifa nyingine, waliokufuru, walioamini anawapa na wao hadhi yao. Kamsifu mtu mmoja kwenye bunge la Firauni. Umesoma Suratu Ghafir, Allah kamtambua. Yaktumu imanahu, kaficha imani yake kwa muda mrefu, wenzake hawamjui kwamba huyu kamkubali Musa. Mazingira yalikuwa si rafiki kujiweka wazi kwamba mimi Musa namkubali, kaficha imani yake kwa muda mrefu. Lakini kweli ipo dhihiri, watu wanapanga wamuue Musa. Akasema hapa tena uzalendo unanishinda, itabidi nijiripue tu. Kamtetea. Kwa hiyo ndio maana Allah muadilifu, kila mwenye haki anampa haki yake. Na hata hao wanaotumwa, si umeona Musa alivyoambiwa? Kaambiwa anaenda kwa Firauni, ongea naye maneno laini, labda anaweza akafahamu au akaogopa kujiita jina analojiita. Allah ni mwadilifu, anajua kukiweka kila kitu mahala pake. Lakini mtu huwa ana kibri. Sasa akiwa na kibri hajui kuweka kila kitu katika nafasi yake. Mtu kakaa miaka anahubiri, wanaambia hatujaelewa chochote katika ulichosema. Unaona? Yaani hatukufahamu, hatukuelewi. Basi ujue tu hiyo aina ya watu walivyo. Na Allah anapofanya maamuzi huwa hakuwaonea, inastahiki, kwa sababu hata Nabii Nuhu kasema, Mola wangu, hawa watu wamepanga njama kubwa dhidi yangu, na mimi mja wako unaniona hali yangu, nguvu sina. Naomba katika ardhi yako usimbakishe hata mmoja anayeduruduru humu mitaani. The reason behind, kaambia innaka intadharuhum yudillu ibadak, ukiwaacha hawa na mafanikio walionayo, maendeleo yao, nguvu zao, hata hawa wachache niliyowapata, mwisho watawasilimua nao, watashindwa kustahimili. Na kama tunategemea labda wao watazaa watu wenye akili wa kheri, hilo nimelishalikatia tamaa. Wala yalidu illa fajiran kafara, hata kinachozaliwa na hawa, kila kinachozaliwa kiovu kikafiri. Kwa hiyo hawa bora waondoke tu, hawafai. Ikasikilizwa dua yake, pakafanyika destruction ya hali ya juu, wakasalimika watu wachache, hawafiki 100. Wenye imani ndo wakanusuriwa.
Wakawa ndo mbegu zilizojaza tena ulimwengu. Sote sisi tumetokana na hao walionusuriwa kwenye safina. Dhurriyata man hamalna ma nuhin innahu kana abdan shakura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuqlan wa la hawla lana wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.